Tutarajie kumuona mwigizaji JASON STHATAM katika filamu iitwayo LEVON'S Trade iliyoandikwa na mwigizaji mkongwe na maarufu Sylvester Stallone, wengi tukimfahamu kwa jina la Rambo, na kuongozwa na mwongozaji David Ayer. Filamu hii itahusu uhusika wa levontrade ambaye ataigiza bwana JASON STHATAM akiacha kazi yake na kwenda kuwa fundi ujenzi akitaka kuishi maisha ya kawaida na kuwa baba bora kwa binti yake. Kasheshe itaanza pale ambapo binti wa bosi wake wa zamani atakapopotea katika mazingira ya kutatanisha na kisha bwana Levon kufuatwa na bosi wake huyo ili arudi katika enzi zake na kumtafuta binti huyo. Misheni hiyo itafichua mambo mengi ya kijasusi na kutishia maisha mapya ambayo bwana Levon alikuwa tayari akiishi na binti yake kama fundi ujenzi. Filamu hiyo inatarajiwa kuanza kurekodiwa mwezi wa tatu mwaka 2024 katika jiji la London, huku ikiwakutanisha watayarishaji Billy Block, Chris Long, muongozaji David Ayer na mwigizaji JASON STHATAM kwa mara nyingine tena baada ya kufanya kazi kwa pamoja kwenye filamu ya The Beekeeper inayotarajiwa kuachiliwa tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Mtayarishaji Billy Block amenukuliwa na mtandao wa Deadline akisema ya kuwa nina faraja sana kukutana tena kwa mara nyingine na washirika wenzangu wenye vipaji maalum katika masuala ya filamu kwenye hii filamu ya LEVON'S Trade. Kwa mara ya kwanza nilifanya kazi na David Ayer katika filamu ya Fury ya mwaka 2019. JASON STHATAM nimefanya naye kazi katika filamu nyingi na hivi karibuni mimi, yeye pamoja na David tumeshirikiana kwenye filamu ya The Beekeeper. Hivyo ni matumaini yangu tutafanya kitu kizuri na kuleta filamu bora kwenye kumbi za sinema. Filamu hiyo ya The LEVON'S Trade itatolewa katika majarida yani comics zenye jina hilo hilo zilizoandikwa na bwana Chuck Dixon, huku ikiwa ni filamu ya tatu bwana Sylvester Stallone aka Rambo atakuwa ameandika, ukiachana na filamu ya Rambo The Last Blood ya mwaka 2019 na Creed 2 ya mwaka 2018. Filamu ya LEVON'S Trade itasambazwa na kampuni ya Black Bear na Block Films na itaongozwa na mwongozaji David Ayer ambaye ameongoza filamu kadha wa kadha ikiwemo filamu ya Suicide Squad ya mwaka 2016. Ikiwa bado haijafahamika ni mwaka gani filamu hii itaachiliwa, lakini tutegemee kuona filamu hii katika kumbi za sinema kati ya mwaka 2025 au mwaka 2026.